السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، tulielezea wiki iliyopita baadhi ya jamaatul muslimin, vikundi vya Waislamu vilivyojitokeza katika uwanja wa dawa, vikundi ambavyo viko nje ya manhaj ya salafi saleh, na tukatoa nasaha kwa vikundi vile na kuelezea baadhi ya makosa yao, na kwamba vikundi vyote pamoja na Waislamu wote kwa jumla wanatakiwa wawe katika manhaji hii ya salafu saleh, kufahamu Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa hao salafu saleh. Leo tunaelezea hadithi mbalimbali zinazohimiza watu wawe katika kikundi hiki, kikundi kilichookoka na ikhtilaf, kikundi ambacho ni mansura, kilichonusuriwa. Nasaha hizi zote ziwaendee wale ambao hawako katika manhaji hii ya salafu saleh, wanatakiwa warudi katika manhaji hii, na wale ambao hawaijui manhaji hii ya salafu saleh wanatakiwa wawe katika manhaji hii, na hii ni kutokana na dalili za Qur'ani na hadithi ambazo tutazielezea hapa, kwamba watu wanatakiwa wawe katika kikundi kimoja, kikundi kimoja ambacho ndicho kilichookoka, kikundi kimoja ambacho ndicho kilichopewa nusra. Yaqulu almuallif hafidhahu Allah: as-salafiyya wal-firqatu an-najiya wat-ta'ifatu al-mansura. Al-firqatu an-najiya wat-ta'ifatu al-mansura. Kwanza muallif hafidhahu Allah Sheikh Salim Al-Hilali anaanzia kuelezea hadithi mbalimbali zinazoelezea au zinazokataza watu kutengana, na watu kuwa pamoja katika kikundi hiki kimoja, kikundi ambacho ndicho kilichookoka na ikhtilaf, kikundi ambacho ndicho kitakachonusuriwa. Al-ahadithu an-nabawiyya fi nahyi an iftiraqi al-ummati al-islamiyya, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazokataza umma wa Kiislamu kutengana. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iftaraqat al-yahudu ala 71 firqa au 72 firqa وتفرقت النصارى على 71 أو 72 فرقة وتفترق أمتي على 73 فرقة. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mayahudi walifarikiana kwa vikundi 71 au vikundi 72, na Manasara nao walifarikiana kwa vikundi 71 au 72, na umma huu nao utafarikiana kwa vikundi 73. Umma wa Kiislamu utafarikiana kwa vikundi 73, zaidi ya Mayahudi na zaidi ya Manasara. Mayahudi wao walifarikiana kwa vikundi Aidha ni 71 au 72, kwa au hii shakku min arrawi. Na manasara nao walifarikiana kwa vikundi 71 au 72. Ama umati huu Mtume saa sallam anasema utafarikiana kwa vikundi 73. Wa fil babi an jamaatin min as-sahaba radhiyallahu anhum. Hadithi hii ina ziada nyingine iliyopokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema wa fi hadithihi ziyada kulluha fi nnari illa wahida wa hiya aljamaa. Baada ya kuelezea kwamba Mayahudi watafarikiana kwa vikundi 71 au 72, Manasara nao watafarikiana kwa vikundi 71 au 72, na ummati huu utafarikiana kwa vikundi 73. Anas katika riwaya yake yeye Mtume aliongezea kwamba kulluha fi nnar, vikundi vyote hivyo vitakuwa motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja tu, wa hiya aljamaa, kikundi chenyewe ndiyo hiyo jamaa, kundi hili moja, hili ndilo litakalookoka na moto. Kwa hiyo vikundi vyote hivi 73, 72 vyote vitakuwa motoni, kulluha fi nnar, vyote vitakuwa motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja, wa hiya aljamaa, ni jamaa. Na ataelezea mbele nini maana ya jamaa, ni kina nani hao jamaa ambao watakuwa wamepona na moto, watakuwa wamepona na ikhtilafu. Ziada ya Anas, kulluha fi nnar illa wahida wa hiya aljamaa. Na hadithi ya Auf bin Malik radhiyallahu anhu pia ina ziada kama ziada hii ya Anas ibn Malik, kulluha fi nnari illa wahida wa hiya aljamaa. Na an Abi Umaymah al-Bahili, an Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu fi qissatin tawila wa fi hadithihi ziyada, pia katika hadithi yake naye kuna ziada as-sawadu al-a'zam. Hiyo jamaa ni as-sawadu al-a'zam, kundi kubwa, ai najia, kundi ambalo limeokoka na ikhtilaf, ndiyo hilo aljamaa. Hii ni ziada iliyoko katika riwaya ya Abu Umama al-Bahili. Hadithu al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu bilafdhi la yazalu nasun min ummati dhahirina hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum kadhalik. Hii ni hadithi nyingine ya pili, hadithi ya Mughira ibn Shu'ba inayoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu nasun min ummati dhahirina hatta ya'tiyahum amru Allah wa hum kadhalika, kuelezea hadithi zinazoelezea kikundi hiki mansura, kikundi hiki ambacho kimenusuriwa. Anasema hawatakuwa watu katika umati wangu ni wenye kushinda, hatta yatiyahum amrullah, mpaka lije jambo la Mwenyezi Mungu ambalo ni kiyama, wahum kadhalika, na wao wako katika hali hiyo hiyo ya ushindi. La yazalu nasu min ummati dhahirin hatta yatiyahum amrullah wa hum kadhalika, mpaka lije jambo la Mwenyezi Mungu ambalo ni kiyama, wa hum kadhalika, na wao wako katika hali hiyo hiyo ya ushindi, katika msimamo huo huo wa firqatun najia. Hii ni hadithi nyingine inayoelezea at-taifatu mansura wal firqatu najia. Katika hadithi hizi zinaelezea sifa za kikundi hiki ambacho kimeokoka. Anasema muallif hafidhahullah, wa min hadhihi alahadith jaa wasfu alfirqati albaqiya ala alasli allati 'allat ala alsunna binawajidhiha binajia. Katika hadithi hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea sifa za hicho kikundi kilichobakia juu ya asli ambayo kikundi ambacho kimeshikana na sunna kwa meno yake. Kimekuja sifa za kwamba ni najia, kikundi hiki kimeokoka. Limadha? Liannaha najat min alkhilaf, kimeokoka na ikhtilaf, kimeokoka na ikhtilaf. Wasatanju biidhnillahi minan nar, na pia kikundi hiki kitaokoka na moto kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu bilafdhi La tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi hatta taquma as-saa, hakitaacha kuwa kikundi katika ummati wangu ni chenye kushinda juu ya haki, ni chenye kupata nusra juu ya haki, hatta taquma as-saa, mpaka kisimame kiyama. Hadithu Thauban radhiyallahu anhu bilafdhi la tazalu taifatun min ummati dhahirina ala alhaqi la yadhurruhum man khadhalahum hatta yati amru llahi wa hum kadhalik. Hadithi ya Thauban radhiyallahu anhu ina lafdhi hili, hakitaacha kuwa kikundi katika ummati wangu ni chenye kushinda juu ya haki, la yadhurruhum man khadhalahum, hawawadhuru ambao wanawakosesha nusra, hatta yati amrullah, mpaka lije jambo la Mwenyezi Mungu, wa hum kadhalika, na hali wao wako katika hali hiyo hiyo. Hizi ni hadithi zote ambazo zinaelezea maana moja. Nikimalizia hadithi ya Abi Huraira, la tazalu taifatun min ummati qawama ala amri llah la yadhurruha man khalafaha. Hadithi ya Abi Huraira inaelezea mwisho, la yadhurruha man khalafaha, hawadhuru watakao wakhalifu kikundi kile. Itakapopatikana watu wengine wanawakhalifu, wanakikhalifu kikundi hiki, kikundi hiki hakipati madhara yoyote kwa kukhalifiwa na kikundi kile au na watu wale. La tazalu taifatun min ummati qawama ala amri llah, hakitaacha kuwa kikundi katika ummati wangu ni chenye nguvu juu ya jambo la Mwenyezi Mungu, la yadhuruha man khalafaha, hawadhuru watakao wakhalifu. Hadithi zilizoelezea kikundi hiki Mansura na kikundi hiki Najia ni hadithi nyingi, kama anavyosema muallif, wa ala aljumla fa ahadithu taifati almansura mutawatira, hadithi za kundi hili lenye kunusuriwa ni hadithi mutawatira, kama nassa ala dhalika jamaatun min ahli alilmi, kama walivyolielezea hilo kundi la ahli alilmi, wanaelezea kwamba hadithi hizi zote ni mutawatira, si hadith ahad, bal ni hadith mutawatira, zimepokewa na kundi na kundi jingine ambalo yastahilu fil ada tawatuhum ala alkadhib. Katika ahlul ilmi, maulamaa ambao wamepokea hadithi hizi na kuzielezea kwamba hadithi hizi zote za Taifatul Mansura na Firqatun Najia ni ahadith mutawatira, minhum Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Iqtidai Sirati Almustaqim, والسيوطي في الأزهار المتناثرة، وشيخنا الألباني رحمه الله في صلاة العيدين. Hawa ni baadhi ya ahlul ilmi ambao wanasema kwamba hadithi hizi za Taifatul Mansura ni hadithi mutawatira. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Iqtidau Sirati Almustaqim, na al-Imam Suyuti katika Al-Azhar Almutanathira, na Sheikh Al-Albani rahimahullah fi salati al-Eidain, wa ghairuhum kathir, na wengi wao wa ambao wanasema hadithi hizi za Taifatul Mansura ni ahadith mutawatira, hadithi ambazo hazina shaka yoyote kwa usahihi wake. Kwa hiyo kutokana na hadithi hizi ambazo zinaelezea sifa za kundi hili mansura, kwamba kundi hili ni dhahiratun ala alhaqi, ni lenye kudhihiri, lenye kupata nusra juu ya haki, thabitatun alaihi, lenye kuthibiti juu ya haki, walianna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu yaklauha biriayati, analihifadhi kundi hili kwa hifadhi yake, wayadauha ala ainaihi hatta yatiya amruhu wa hum ala dhalika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analiangalia kundi hili mpaka lije jambo lake ambalo ni kiyama, na kundi hili liko hivyo hivyo, dhahirina ala alhaqi, ni lenye kushinda juu ya haki. Je, sifa hizi zilizoelezewa katika baadhi ya hadithi hizi nilizozisoma, je, kuna taarudh, kuna kupingana au kuna ikhtilafu kati baina ya sifa hizi? Hapa anasema muallif, awsafu lfirqati najiya wataifati lmansura hal bainaha taarudun wa taghayurun? Je, sifa hizi za kikundi hiki kilichookoka na kikundi hiki kilichonusuriwa, je, kuna kupingana baina yao au kuna hitilafu yoyote baina ya sifa hizi? Anasema muallif hafidhahullah, waradat alakhbaru sahiha an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam Bitayini awsafi alfirqati najiya wataifati almansura manhajan wa halan. Zimekuja hadithi sahihi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweka wazi sifa za kikundi hiki kilichookoka na kikundi hiki chenye kunusuriwa kimanhaj na kihali. Zimekuja hadithi kuelezea manhaji ya kikundi hiki mansura, manhaji ya kikundi hiki najia kilichookoka, na kuelezea hali za kikundi hiki. Amma almanhaj faqad waradat thalathatu alfadhin bitahdidi malamihihi, kuelezea manhaji ya kikundi hiki, anasema muallif, zimekuja alfadhi tatu kuainisha sifa zake, kuainisha sifa za manhaj ya kikundi hiki mansura. Nini manhaji ya kikundi hiki mansura ambacho Waislamu wote wanatakiwa wawe chini ya kikundi hiki? Nini manhaji yake? Ama almanhaj faqad waradat thalathatu alfadh, kumekuja alfadhi tatu, matamshi matatu yanayoelezea manhaji ya kikundi hiki, kuelezea sifa za manhaji yake. Kwanza Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ma ana alaihi wa ashabi, kama fi hadithi Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma, kuelezea manhaji kikundi hiki, manhaji yake, ma ana alaihi wa ashabi, ni kikundi ambacho kiko katika manhaji ambayo mimi niko katika manhaji hiyo pamoja na masahaba wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza manhaji ya kikundi hiki ni hali gani, ni manhaji gani? Ma ana alaihi wa ashabi, ndiyo hao jamaa, ndiyo hiyo firqatun najia, ndiyo ataifa almansura. Ma ana alaihi wa ashabi ni kikundi ambacho kiko katika manhaji ambayo mimi niko juu yake na masahaba wangu wako katika manhaji hiyo. Hii ni lafdhi la kwanza. Pili, aljamaa, imekuja lafdhi la aljamaa katika hadithi hii tuliyoianza ya kwanza kwamba kulluha fi nnar illa wahida wa hiya aljamaa. Hii ni moja katika sifa zinazoelezea manhaji ya kikundi hiki mansura, manhaji ya kikundi hiki annajia, aljamaa, kama fi hadithi Anas wa Sa'id radhiyallahu anhuma. Lafdhi la tatu lililokuja kuelezea manhaj na sifa ya kikundi hiki mansura na kikundi hiki najia, assawadul a'zam, kama ilivyokuja katika hadithi ya Abi Umama radhiyallahu anhu, assawadul a'zam, kundi kubwa. Hii ni kuelezea hali na manhaj ya ataifati almansura walfirqati an-najia. Wa hadhihi alalfadhu an-nabawiyya as-sahiha tattafiqu wala taftariq wa tajtami'u wala tamtani. Hizi matamshi haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi, yote haya matatu. La kwanza ma ana alaihi wa ashabi, la pili aljamaa, lafdhi la tatu assawadu al-a'zam. Matamshi haya yote matatu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanawafikiana kimaana, yanawafikiana wala hayafarikiana, yanakuwa pamoja wala hayawachani. Matamko haya matatu yana maana mamoja, ma ana alaihi wa ashabi na aljamaa na assawadu al-a'zam. Matamko haya yote hayawachani, yako sambamba, kama bayana dhalika al-Ajurri rahimahullah fi kitabihi al-Mustatab ash-Sharia. Al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala anasema, thumma innahu salawatullahi wa salamuhu alayhi suila mani najia, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa ni wapi, ni kikundi gani hicho annajia kilichookoka. Faqala alayhi salatu wassalam fi hadith, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni kikundi ambacho kiko katika manhaji niliyokuwa nayo mimi hii leo na sahaba wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mani najia, ni kikundi gani kilichookoka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu hivi, ma ana alaihi alyawma wa ashabi, ni kikundi ambacho kiko katika manhaji ambayo mimi niko juu yake hii leo na masahaba wangu. Wa fi hadith, katika hadithi nyingine, assawadu al-a'zam, kundi hili kubwa. Wa fi hadith, katika hadithi nyingine, wahidatun fil janna wa hiya aljamaa, kikundi kimoja tu ndicho kitakachokuwa peponi, wa hiya aljamaa. Kwa hiyo matamshi haya yote matatu tattafiqu wala taftariqu, yanawafikiana wala hayafarikiana. Pia anasema Qultu ana alqailu al-Ajurri wa maaniha wahidatun insha Allahu taala. Anasema al-Imamu al-Ajurri, maana yao matamshi haya matatu yote maana yao ni moja insha Allahu taala. Qala Abu Usama al-Hilali sadaqa wa barra, anamsadikisha al-Imamu al-Ajurri, anasema amesema kweli na amefanya wema. Fal amru kama qala, jambo lenyewe ni kama alivyosema al-Imamu al-Ajurri rahimahullah, lianna hadhihi taifata almansura hiya aljamaa, kwa sababu kikundi hiki kilichonusuriwa ndicho jamaa. Lianna aljamaata ma wafaqa alhaqa walau kunta wahdak, kwa sababu jamaa ni kikundi kilichowafiki haki, walau kunta wahdak, japokuwa uko peke yako, hata kama uko peke yako, lakini madamu unafuata haki, muda wa kwamba unafuata haki, basi wewe ni jamaa. Walau kunta wahdak, japokuwa uko peke yako, kama arafaha sahabiyu ljalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama alivyoelezea hivyo alsahabiyu ljalil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Hadithi an Amr ibn Maimun al-Audi rahimahullahu qal qadima alaina Muadh bnu Jabal ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fawaqaa hubbihi fi qalbi. Anasema Amr bnu Maimun al-Audi rahimahullahu taala, asema alifika juu yetu Muadh bnu Jabal katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, fawaqaa hubbihi fi qalbi, mapenzi yake yakaingia katika moyo wangu. Falazimtuhu hatta waraituhu fi turabi bisham, nikalazimiana naye nikamlazim mpaka nikamzika huko Sham, wakati bado ninampenda. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe Waislamu, tupendane kiasi mapenzi ya kila mtu yaingie katika moyo wake. Mtu anampenda mwenzake kwa iman, mtu anampenda mwenzake kwa iltizamu sunna. Kwa hiyo anasema yakaingia mapenzi yake katika moyo wangu, nikamlazimu mpaka nikamzika huko Sham. Thumma lazimtu afqaha nnasi ba'dahu Abdullah ibn Mas'ud, kisha nikamlazim mtu afqahu nnasi baada yake ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Fadhukira yawman indahu taakhiru salati an waqtiha, ikatajwa siku moja mbele zake kucheleweshwa swala katika wakati wake, swala ikicheleweshwa na wakati wake. Alipoulizwa kwamba kutakuja wafalme ambao wanachelewesha swala an waktiha, au wanawaamrisha watu wacheleweshe swala kuzitoa na nyakati zake, Ibn Mas'ud akasema sallu fi buyutikum waj'alu salatakum ma'ahum subha, swalini katika nyumba zenu halafu mzifanye hizo swala zenu pamoja nao ni nafila, ni sunna. Ikiwa wao watachelewesha swala halafu wakiwaamrisheni mswali nao, basi nyinyi swalini katika nyumba zenu kwa kuzingatia ule wakati wa swala, halafu mswali nao wale katika swala zao nafila, itakuwa swala zenu nyinyi ni za sunna. Qala Amr ibn Maimun faqila li Abdillah ibn Mas'ud wa kaifa lana bil jamaa, tutakuwa vipi na jamaa? Faqala li, akaniambia ya Amr ibn Maimun, inna jumhura aljamaa hiya allati tufariqu aljamaa, inna jumhura aljamaa hiya allati tufariqu aljamaa, innama aljamaatu ma wafaqa ta'ata Allah wa in kunta wahdak. Asema kundi la jamaa ni lile ambalo linafarikiana na kundi jingine. Innama aljamaa, hakika jamaa, kundi la haki, ma wafaqa ta'ata Allah, ni lile linalowafiki taa ya Mwenyezi Mungu, wa in kunta wahdak, hata ukiwa peke yako wewe unaitwa jamaa, muda wa kwamba unawafiki taa ya Mwenyezi Mungu, wa in kunta wahdak. Hii ndiyo dalili anayoisema Abu Usama kwamba aljamaa ma wafaqa alhaqa walau kunta wahdak, jamaa ni lile lililowafiki haki hata kama ukiwa wewe ni uko peke yako. Waqad naqalahu al-allama Abu Shama fi kitabihi al-Mustatab الباعث على إنكار البدع والحوادث محتجا به على قوله وحيث جاء الأمر بلزوم الجماعة فالمراد به لزوم الحق واتباعه. Popote itakapokuja amri ya kulazim jamaa, kwamba watu walazimiane na jamaa, nini maana ya kulazimiana na jamaa? Asema falmuradu bihi luzumu lhaqi wa atba'ihi, muradi wake makusudio yake ni kuilazim haki na wafuasi wake, kuwalazim wale wanaofuata haki.
Wa in kana almutamassiku bihi qalila, wajapokuwa wale wenye kushikana na haki ni wachache, walmukhalifu kathira, na wenye kuikhalifu haki ni wengi, wewe unaambiwa ufuate wale wachache ambao wanashikana na haki. Wa in kana almutamassiku bihi qalila walmukhalifu kathira, hata kama wale wenye kushikana na haki ni wachache na wenye kuikhalifu haki ni wengi, wewe unaambiwa ufuate wale wanaoshikana na haki hata kama ni wachache. Lianna alhaqa alladhi kanat alayhi aljamaatu alula min an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi radiyallahu anhum, kwa sababu haki ni ile ambayo ilikuwa nalo lile kundi la kwanza ambalo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake radhiyallahu anhum. Wala nadhara ila kathrati ahli albatili ba'dahum, wala hawatizamu wala hawazingatiwi wingi wa watu wa batil baada yao, ule wingi wao hauzingatiwi, unaangaliwa ule uchache ambao unafuata haki. Hata kama ni wachache, wao wanakuwa ni jamaa, maadam muda wa kwamba wanafuata haki wao ni jamaa, hauangaliwi ule wingi wa watu wa batil. Wastahsana hadha alkalama alallamatu Ibn Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi al-Fadhi Ighathatu al-Lahfan min Masaid ash-Shaytan. Wama ahsana ma qala Abu Muhammad ibn Ismail almaruf bi Abi Shama fi kitabihi Alhawadith walbid'a. Anasema ni maneno mazuri mno aliyoyasema huyu Abu Muhammad ibn Ismail almaruf bi Abi Shama. Anasema katika kitabu chake Alhawadith walbid'a, qultu laqad tabayyana lidhi ainain anna aljamaata hiya ma wafaqa alhaqa walau kana wahdah. Asema imebainika kwa mwenye macho mawili, imebainika kwamba jamaa, maana ya jamaa ni lile kundi ambalo linawafiki haki, ni wale wanaowafiki haki, walau kana wahdah, japokuwa ni mtu mmoja peke yake, japokuwa ni mtu mmoja peke yake, muda wa kwamba anafuata na kuwafiki haki. Wa hadhihi taifatu lmansura, anaendelea kusema wa hadhihi taifatu lmansura wusifat fi ahadithi rasuli sallallahu alaihi wasallam biannaha dhahiratun ala alhaqi, hili kundi lenye kunusuriwa limesifiwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kundi hili ni lenye kushinda juu ya haki. Wakadhalika lafdhu taifa yaqau ala alwahidi fama fawqa fi lughati alarab. Lafdhi hili la taifa, anasema lafdhi hili la taifa linakuwa linamaanisha mtu mmoja na zaidi, linamaanisha mtu mmoja na zaidi, hata kama ni mtu mmoja, maadamu anafuata haki, maadamu anaiwafiki haki, maadamu anailazim haki, huyu ndiyo jamaa. Anasema wakadhalika lafdhu taifa yaqau ala alwahidi fama fawqa fi lughati alarab. Qalu, anasema adibu lfuqaha wa faqihu ludaba Ibnu Qutaiba ad-Dinawari fi kitabihi an-Nafi' at-Tayyib Ta'wilu Mukhtalaf al-Hadith, anasema qalu wa aqallu ma takunu at-taifatu thalatha. Kuna watu wanasema baadhi ya ulama kwamba uchache wa inavyokuwa taifa kundi ni watu watatu, uchache wa kundi ni watu watatu. Waghalitu fi hadha alqaul, anasema alimamu ad-Dinawari wamekosea katika kauli hii, lianna taifata takunu wahidan wa thalathan wa akthar, kwa sababu taifa, neno taifa linakuwa linamaanisha mtu mmoja na watatu na zaidi ya hapo. Lianna taifata bimaana alqitaa walwahid, kwa sababu taifa ina maana ya sehemu moja na ina maana ya mtu mmoja. Wakad yakunu qit'atan min alqaum, huwa ikawa ni baadhi ya watu. Taifa huwa ikawa ni baadhi ya watu, yani mtu mmoja pia. Waqala Allahu taala waliyashhad adhabahuma taifatun min almuminin, katika adhabu ya zani ya wale zunat waliozini mume na mke, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema na waishuhudie adhabu yao kundi la waumini. Yuridu lwahida walithnain, hapa Mwenyezi Mungu anakusudia mtu mmoja na wawili na zaidi. Kwa hiyo neno taifa halimaanishi ni zaidi ya watu watatu au ni watu watatu na zaidi, isipokuwa linaanzia mtu mmoja na wawili na watatu na zaidi, kama wanavyosema ulama. Qultu wa hadha mattafaqa alayhi a'immatu al-lughati wad-din kama bayantuhu fi kitabi al-adillatu wash-shawahid ala wujubi al-akhdhi bi khabari al-wahidi fi al-ahkami al-aqaidiyya. Asema Hivi ndivyo walivyowafikiana maimamu wa lugha na dini kuonyesha kwamba taifa au jamaa haina maana ya kundi linaloanzia watu watatu na zaidi, bali linamaanisha kuanzia mtu mmoja na wawili na watatu na kuendelea. Fala jarama an takuna hadhihi taifatu lmansura hiya aljamaa wa hiya sawadu alazam liannaha aljamaa. Sema hapana vibaya kuwa kikundi hiki chenye kunusuriwa ndicho jamaa na ndicho kundi kubwa, liannaha aljamaa, kwa sababu hiyo sawadu alazam ndiyo jamaa. Qala Ibn Hibban fi sahihihi al-amru biljamaa bilafdhi al-umum walmuradu minhu al-khas. Hii kuamrishwa jamaa, watu walazimiane na kundi, imekuja jamaa bilafdhi al-umum, kwa lafdhi la kuenea, na makusudio yake ni khas, ni watu maalum. Lianna aljamaa, kwa sababu neno jamaa hiya ijmau ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni itifaki ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana ya jamaa. Lianna aljamaa hiya ijmau ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni itifaki ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faman lazima ma kanu alaihi washadda amman ba'dahum lam yakun bishaqin liljamaa, asema mtu mwenye kulazimiana na manhaji waliokuwa nayo hawa ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam na akajitenga na manhaji ya waliokuja baada yao, lam yakun bishaqin liljamaa, huyu hawi ni mwenye kuasi jamaa. Kama mtu anafuata manhaji ya salafu saleh halafu anapinga manhaji ya waliokuja baada ya salafu saleh, huyu lam yakun bishaqin liljamaa, hawi ni mwenye kuasi kundi lile la salafu saleh, wala mufariqa laha, wala mwenye kulifariq. Waman shadda anhum watabia man ba'dahum kana shaqan liljamaa, ama mtu ambaye anawapinga hawa, anawatenga salafu saleh na wakafuata waliokuja baada ya salafu saleh, huyo anakuwa ni mwenye kuwaasi jamaa, anakuwa ni mwenye kupinga na kuasi lile kundi. Sijui mmenielewa. Faman lazima ma kanu alayhi washadda amman ba'dahum lam yakun bishaqin liljamaa, anasema mwenye kulazim manhaji ya waliokuwa nao salafu saleh, akawalazim hao salafu saleh na akajitenga na waliokuja baada ya salafu saleh, lam yakun bishaqin liljamaa, mtu huyu hawi ni mwenye kuliasi lile jamaa, lile kundi la salafu saleh, wala mufariqa laha, wala mwenye kulifarik. Waman shadda anhum, na mwenye kuwatenga hao salafu saleh, kundi hili la salafu saleh, watabia man ba'dahum, na akawafuata waliokuja baada yao, kana shaqan liljamaa, huyu atakuwa ni mwenye kuliasi kundi lile la salafu saleh. Waljamaatu ba'da sahaba hum aqwamun ijtamaa fihim ad-din walaqlu walilmu walazimu tarka alhawa fima hum wa in qallat a'daduhum. Anasema jamaa baada sahaba ni watu ambao imekusanyika kwao dini na akli na ilmu, na wakalazim kuacha mapenzi yao, mapenzi hawa ya nafsi zao, wa in qallat a'daduhum, hata kama idadi yao ilikuwa ni chache. La aubasha nnas wa ri'ahum wa in kathuru, si watu wale wa chini, watu wale ambao hawana maana, si watu wale, ni watu ambao wana ilmu zao, ni watu ambao wana akili zao, ni watu ambao wameshikamana na dini na wakawacha hawa. Hao ndio jamaa waliokuja baada sahaba ambao ni salafu saleh pia. Hao ni watu ambao wana dini, wana akli, wana ilmu, sio watu wa chini chini, watu wa ovyo ovyo, wachunga wanyama. Salafu saleh hawakuwa watu wa ovyo ovyo, hawakuwa watu wa chini chini, watu wachunga wanyama ambao hawana maana. La, ni watu ambao walikuwa na dini, watu multazimun, watu ambao walikuwa na akli, watu ambao wamejaa ilmu. Qala Ishaq ibn Rahoya, law sa'alta aljuhal. Rahoya kama wanavyotamka ulamau lhadith, ama ulamau lnahwi wao wanatamka Rahawaihi kama wanavyomtamka Sibawaihi alimun fi nahwi, na huyu naye wanamtamka Rahawaihi. Kwa hiyo ulamau nahwi wanatamka Rahawaihi, ama ulamau lhadith wanatamka Rahoya. Ishaq ibn Rahoya anasema lau saalta aljuhal an sawadi alazam laqalu jamaatu nnas.
Anasema lau ungewauliza watu wajinga, watu ambao si wasomi kuhusu hili kundi kubwa, wangesema ni jamaatu nnas, kundi la watu tu. La ya'lamuna anna aljamaata alimun mutamassikun biathari nabii sallallahu alayhi wasallam wa tariqi, hawajui kwamba jamaa ni alim, ni mtu mwanawachuoni, ni mwanawachuoni mwenye kushikamana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake. Asema lau ukiwauliza watu ambao si wasomi, jamaatu nnas, nini maana ya jamaa? Assawadu ladham, ni kina nani assawadu ladham? Wangesema ni jamaatu nnas, ni kundi la watu tu. Hawajui kwamba aljamaa ni maulamaa wenye kushikamana na kulazimiana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake. Faman kana maahu watabiahu fahuwa aljamaa, yule ambaye atakuwa nao na akawafuata hawa salafu saleh wenye kushikamana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake, huyo ndiyo jamaa. Kwa hiyo si jamaa haimaanishi kwamba ni kundi la watu tu wa ovyo ovyo kama sisi, la, ni jamaa mutamassikuna biathari nabii sallallahu alaihi wasallam, ni maulamaa wenye dini, wenye akli na ulum. Qala al-Imamu Shatibi fi kitabihi al-Qayyim al-I'tisam muakkidan hadha al-fahm as-sunni as-sahih, kuisisitiza ufahamu huu wa kisuna ulio sahihi. Anasema fandhur hikayatahu, angalia hikaya yake, ibara yake, tatabayanu ghalatu man dhanna anna aljamaata hiya jamaatu nnas, itabainika makosa ya mwenye kudhania kwamba jamaa ni jamaatu nnas, ni kundi la watu tu. Wa in lam yakun fihim alim, hata kama hakuna mwana wa chuoni, ni jamaatu nnas, kundi la watu tu, ni makosa. Wa huwa fahamu alawam la fahamu alulama, asema hii ni ufahamu wa watu wajinga, si ufahamu wa maulama. Ufahamu wa maulama kwamba aljamaa ni jamaa mutamassikuna biathari nabii sallallahu alaihi wasallam wa tariqi, tena ni maulama wenye dini na akli wenye kulazimiana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake, si jamaatu nasi tu, kundi la watu tu ambao hawana maana. Anasema alimamu Shatibi, falyuthabbit almuwaffaqu fi hadhihi almazilla qadamahu lialla yadhilla an sawai sabil wala tawfiqa illa billah. Asema na athibitishe mguu wake, athibitishe miguu yake mwenye kuwafikishwa, athibitishe mguu wake na achane na makosa haya, ili asije akapotea na njia iliyo sawa. Kama mtu haelewi maana aljamaa assawadu alazam, asifikirie ni watu wa kawaida tu, watu wa ovyo ovyo. La, ni watu mutamassikun, ni maulamaa wenye kushikamana na athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam na suna zake. Qala Allalakai fi sharhi usuli i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa fi wasfi taifati almansura wal firqati najia, anasema alimamu Allalakai katika kitabu chake Sharh usuli i'tiqadi ahli sunna wal jamaa, katika kuelezea sifa za kundi hili lenye kunusuriwa na kikundi hiki annajia, anasema waqtadha bihimul jahidun, wameingia hasira watu wenye kukanusha. Fa innahum assawadu al-a'zam waljumhuru al-adkham, kwani wao aljamaa ni kundi kubwa. Fihimul ilmu walhikam walaqlu walhilmu walkhilafa wassiyada walmulku wassiyasa, wa hum ashabu aljum'iyat walmashahid waljamaat walmasajid walmanasik wala'yad walhajj waljihad, wabadhalu alma'rufa lissadir walwarid وحماة الثغور والقناطر الذين جاهدوا في الله حق جهاده. Alimamu Lalakai anaelezea hao assawadu al-a'zam waljumhuru al-adkham, anasema fihim al-ilmu walhikam, wao ni watu ambao wana ilmu na hikma, wana akli na wana upole na wana khilafa na wana ukubwa na wana ufalme na wana siasa, na wao ni ashabu aljumuati walmashahid, wanaohudhuria jumuat na mashahid na jamaat na masajid, wanaohudhuria misikitini, walmanasiki walayad, wanaohudhuria katika ayad na ibada zote, na watu wa haji wanaohudhuria haji na jihad, na wakatoa mambo mema, wakafanya mambo mema na wakalinda mipaka ya Kiislamu. Alladhina jahadu fillahi haqqa jihadi, ambao wamepigana jihadi katika dini ya Mwenyezi Mungu ukweli wa jihadi yake.
Hao ndio assawadu al-a'zam, as-salafu salih, al-jumhuru al-adkham, al-jamaa. Kwa hiyo ikisemwa aljamaa, watu walazimiane na aljamaa, watu wasifikirie kwamba ni jamaatu nnasi tu wasio na maana, wasio na ilmu, wasio na dini. Hawa hizi ndio sifa zao, hao aljamaa, hao assawadu al-a'zam, aljumhuru al-adkham. Hizi ndio sifa zao alizozielezea alimamu Lalakai katika kitabu chake Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunna wal Jamaa. Qala Sheikh al-Islam fi Majmuu al-Fatawa, anasema Sheikh al-Islam katika kuelezea sifa za alfirqati an-najia, anasema walihadha wusifa alfirqatu an-najia biannaha ahlu sunnati wal jamaa wa hum aljumhuru al-akbaru was-sawadu al-a'zam. Kwa hivyo kimesifiwa kikundi hiki chenye kuokoka kwamba ni ahlu sunna wal jamaa wa humul jumhuru al-akbar, na wao ndio kikundi kikubwa, was-sawadu al-a'zam. Qultu, anasema muallif, qultu tadabbar ayuha al-akhu hadhihi al-kalimat al-ghaliyat wahfadhha, asema zingatia ewe ndugu yangu matamshi haya makubwa na uyahifadhi. Fa innaha tuzilu anka ishkalat, kwani matamko hayo yanakuondoshea matatizo. Matamko hayo yanakuondoshea matatizo. Aujabaha hamlu ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almutaqaddima fi tafarruqi ala wahmi al-amma. Asema matamshi haya yanakuondoshea matatizo, matatizo ambayo aujabaha hamlu ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam almutaqaddima, yamesababishwa kuchukua hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi zilizotangulia, fi tafarruqi, kwamba zinaleta mtengano, ala wahmi al-amma, juu ya dhana za amma, watu amma, watu ambao si wasomi, wao wanasema kwamba hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaleta mtengano. Watawahumi insafi alfuqaha watudhidu shubahatin atharaha duatu alfiraq aldhalala alladhina raddu hadhihi alahaditha bidawa annaha tukhalifu alwaqi. Anasema hadithi hizi baadhi ya watu wanazifahamu vibaya. Kwanza wanafahamu kwamba eti zinaleta mtengano baina ya Waislamu kama wanavyosema baadhi ya watu ambao na wahifadhi, siwezi kuwataja hapa, na wahifadhi kama ilivyo ada ya as-salafiyin, hawataji majina ya watu ambao wapotofu, lakini baadhi ya watu wanasema eti ihya'u sunna tahdimu al-umma, kuhuisha sunna kunavunja umma, eti kuhuisha sunna kunaleta mfarakano baina ya umma. Kweli ni maneno haya ya kusema, Muislamu anasema maneno haya, ihya'u sunna tahdimu al-umma, kuhuisha sunna halafu kunaleta mtengano na kuleta umma. La, haya si maneno ya kusema Waislamu, haya si maneno ya kusema Waislamu ambao ni multazimun kama wanavyojiita eti ahlus sunna wal jamaa. Watu wanajiita ahlus sunna wal jamaa, halafu wanatoa maneno hayo kwamba ihya'u sunna, kuhuisha sunna kunaleta mtengano baina ya watu, kunafarikisha umma. Waislamu, watu wanapohuisha sunna, mtengano utatoka wapi? Kuhuisha sunna ndiko kunakoleta ijtimaa, ndipo kunacholeta tauhidul umma kama ilivyo dhahir. Kuhuisha sunna ndiko kunakoleta tauhidul umma, umma kuwa mmoja, watu kama wanashikamana na sunna, ndio itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kushikamana na sunna, kuhuisha sunna kunaleta nusra, sio kwamba kunaleta mtengano kama wanavyosema baadhi ya watu. Kwa hiyo anasema muallif hafidhahullah kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hizi ambazo tumeanza mada yetu, muhadhara wetu, kwa fahamu zao wanadai kwamba hadithi hizi zinamaanisha kwamba vikundi vingine vinahukumiwa kwamba vitaingia motoni. Hadithi ya kwanza tuliyoitoa mwisho wake riwaya Anas, kulluha fi nnari illa wahida wa hiya aljamaa, vikundi vyote vilivyopita Vilivyohtalifiana 72 vyote vitakuwa motoni isipokuwa kikundi kimoja, wa hiya aljamaa. Sasa hawa kwa fahamu yao mbaya, fahamu yao ghalati ya kimakosa, wanavyofahamu hadithi hizi, wanasema kwamba hadithi hizi zinaleta mtengano baina ya umma, kwamba zinamaanisha kwamba vikundi vingine vyote vya Waislamu vitakuwa motoni isipokuwa kikundi kimoja. Kwa hiyo wanasema kwamba dawa hizi au hadithi hizi tukhalifu alwaqi, zinakhalifu hali ilionayo walionayo Waislamu hivi leo, haithu tahkumu ala jamahiri lummati lislamia bidukhuli nnar, kwani zinahukumu kundi la umma wa Kiislamu kwamba litaingia motoni. Dhannan minhum anna jamahira lummati lislamia yadinuna bibidaihim wa dhalalatihim wama fatanu anna jamahira lummati lislamia tajdhubuhum alfitratu lsalima ila alaqidati salima insha Allah. Hao wanadhania kwamba kundi la umma wa Kiislamu hili ambalo linafanya ibada pamoja na dini zao na upotevu wao, hao wote waingie peponi, hao pamoja na kufanya bid'a zao, pamoja na kufanya upotevu wao, hao wote waingie peponi. Ndivyo wanavyotaka kundi hili linalosema kwamba hadithi hizi zinafarikisha umma, eti wanadai hao wanaofanya bid'a, wanaofanya upotevu, wanaofanya uzushi, wote hao waingie peponi, ambapo ni kinyume cha ufahamu wa hadithi hizi tulizozisoma na kinyume cha ufahamu wa salafu saleh. Vipi ahlul bid'a wote wataingia peponi, ahlul dalala wote waingie peponi? Kinyume cha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh, wala shakka anna hadhihi taifata almansura hiya ma kana alayhi an-nabiy wa ashabu, hapana shaka kwamba kikundi hiki kilichonusuriwa ndicho ambacho kilikuwa juu ya manhaji waliokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, liannaha ala alhaqi, kwa kwamba kikundi hiki kiko juu ya haki. Na ni ipi haki? Walhaqu huwa ma kana alayhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabu, haki ni ile ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba wake. Faman baqiya ala ma kanat alayhi aljamaatu qabla at-tafarruqi wa kana wahdahu fa innahu hinaidhin huwa aljamaa. Kwa hiyo aliyebakia juu ya ile manhaj au hali waliokuwa nayo hiyo jamaa, hilo kundi kabla ya kufarikiana, wa kana wahdahu, na akawa peke yake, fa innahu hinaidhin huwa aljamaa, yeye wakati huo atakuwa ndiyo jamaa hata kama ni yuko peke yake. Wa bihadha tattadhihu maalimu manhaji alfirqati an-najiya wat-taifati al-mansura. Kwa hiyo inabainika na kudhihirika sifa za manhaj ya kikundi hiki kilichookoka na kikundi hiki chenye kunusuriwa kwamba ni ipi? Alkitabu wa sunna bifahmi salafi lumma, kufuata Qur'ani na hadithi kwa ufahamu wa watu wema waliopita, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu wa man ittaba'ahum biihsanin ila yaumiddin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa pamoja naye na waliofuatia hao kwa wema mpaka siku ya Kiyama. Amma halu lfirqati najia, hii ni kuelezea manhaj ya kikundi hiki annajia na kikundi hiki mansura. Amma halu lfirqati najia wataifati lmansura faqad waradat arba'atu awsafin tan'atuhu. Ama kuelezea hali ya kikundi hiki kilichookoka na kikundi hiki kilichonusuriwa, zimekuja sifa nne kuelezea sifa za kikundi hiki. Sifa ya kwanza, la tazalu taifa, wa hadha yani alistimrar, hakitaacha kuwa kikundi. Hii inamaanisha kuendelea. Alistimrar, la tazalu inamaanisha kuendelea, hakitaacha kuwa kikundi hiki ila yaumil qiyama, kitaendelea. Hii ni sifa ya kwanza, hali ya kwanza watakayokuwa nayo kikundi hiki. Hali ya pili, dhahiratun ala alhaqi, wa hadha yani lintisar. Hii inamaanisha nini? Intisar, kupata nusra. Dhahiratun ala alhaqi, kwamba kikundi hiki kitakuwa ni chenye kushinda juu ya haki, chenye kupata nusra.
Hali ya pili, la yadhuruhum man khadhalahum wala man khalafahum. Hii ni hali ya pili ya kikundi hiki annajia, kikundi hiki chenye kuokoka na alfirqa almansura, altaifa almansura. La yadhuruhum man khadhalahum, hawawadhuru watakaowakosesha nusra, hawawadhuru. Wala man khalafahum, wala wenye kuwakhalif. Mtu atakayewakhalif kikundi hiki mansura, taifatul mansura, hawadhuruki, hakuna madhara yoyote itakaowafikia. Wa hadha yani ighadhata ahli albidai walkuffar, hii inamaanisha kuwatia uchungu na kuwaudhi wale ahlul bidai walkuffar, ahlul bidai walkuffar ambao wanawapinga hii ataifatul mansura. Ahlul bid'a walkuffar wanapinga kikundi hiki kilichonusuriwa. Kwa hiyo kikundi hiki hakitapata madhara yoyote ikiwa kitapingwa na ahlul bid'ah wal kuffar. Hakuna madhara yoyote itakayowafikia watu hawa au kikundi hiki mansura. Kama tulivyosema, ahlul bid'a wengi wao wanasema kwamba hadithi hizi zinapinga zinafarikisha umma. Hadithi hizi zinasababisha vikundi vingine vya Waislamu, hata kama viko katika bid'a, hata kama viko katika upotevu, zinasababisha kwamba vikundi vile viingie motoni badala ya peponi. Hivi ndivyo wanavyosema ahlul bid'a, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Hadithi sahihi zaeleza waziwazi, kulluha fi nnar, vikundi hivi vyote 72 vitakuwa motoni, illa wahida, isipokuwa kimoja tu, wa hiya aljamaa. Sasa nyinyi mtasemaje kwamba hadithi hii yaleta mtengano baina ya umma? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu mnasema kwamba hadithi hii italeta kufarikisha baina ya umma kwa sababu itasababisha Waislamu wengine waingie motoni. Ala, nyinyi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani sadiqul amin? Mani sadiqul amin? Antum wala rasulu sallallahu alaihi wasallam? Hali nyingine ya hii at-taifatu al-mansura wal-firqatu an-najiya kulluha fi an-nar illa wahida, vikundi vyote viko motoni, 72 vyote ni motoni, illa wahida, isipokuwa kikundi kimoja. Wa yani an-najata minan nar, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kikundi hiki kitaokoka na moto, kimeokoka na iftiraq na ikhtilaf, halafu pia insha Allah kitaokoka na moto. Hizi hadithi ziko wazi Waislamu kwamba watu wawe katika kikundi hiki alfirqatu najia wa taifatu lmansura, ndicho kikundi ambacho kitaokoka na moto. Hadithi ziko wazi, hadithi sahihi, hazina mashaka yoyote, ni hadithi mutawatira kama tulivyosema na kama walivyosema kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba hadithi hizi ni mutawatira za ataifatul mansura walfirqatu najia. Ama listimraru walintisar, ama huku kuendelea na kupata nusra, faqad ittafaqat ahadithu taifati almansura, ahadithu taifati almansura ala annaha mustamiratun bithabatin ala alislam hatta yati amru llahi wa hum kadhalik. Ama kule kuendelea na kupata nusra, zimewafikiana hadithi za taifatul mansura, kundi hili lenye kunusuriwa, kwamba kundi hili ni lenye kuendelea bithabatin ala alislam, wa kuthibiti juu ya Uislam, hatta yati amru llahi wa hum kadhalik, mpaka lije jambo la Mwenyezi Mungu na wao wako katika hali hiyo hiyo. Wa hadhihi sifatun adhima istadhharaha ahlu lilmi lianna fiha mu'jizatan bayana lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam haithu waqa ma akhbara bihi. Hii ni sifa kubwa walioidhihirisha ahlul ilmi kwa sababu ina muujiza uliowazi aliyoubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, muujiza aliyoubainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati imetokea vile vile alivyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Munawi fi Faid al-Qadir wa fihi mu'jizatun bayina, hapa pana muujiza uliowazi. Fa inna ahla sunna lam yazalu dhahirina fi kulli asrin ila al-an, kwani ahlu sunna hawataacha kuwa kwamba ni wenye kushinda katika kila zama mpaka sasa hivi. Famin hini dhaharat albid'a ala ikhtilafi sunufiha min alkhawariji walmu'tazila walrafidha wa ghairihim lam yakun li ahadin minhum dawla, tangu zilipodhihiri hizi bid'a kwa namna zake nyingi, namna mbalimbali za bid'a ambazo ni khawariji na mu'tazila na rafidha na vikundi vingine dhalala, Hakuna katika kikundi kimoja katika hivi ambacho kimesimamisha daula. Walam tastamirra lahum shauka bal kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allahu binuri lkitabi wassunna falillahi alhamdu walminna. Bali kila kikundi katika vikundi hivi vilivyopotea, kila kinapowasha moto kwa vita, Mwenyezi Mungu huuzima moto ule kwa nuru ya kitabu ya Qur'ani na Sunna, falillahi alhamdu walminna. Wa amma ighadhatu ahli albid'i walkuffar fahadhihi at-ta'ifatu at-tayyiba allati gharasaha Allahu ta'ala fanama 'uduha washtadda fastaghladha fastawa ala suqihi la tara fihi iwaja bal qawiyan sawiyan idha ra'ahu ahlu al-khibrati fi az-zar'i al-alimina bin-nami minhu wadh-dhabil al-muthmir minhu wal-ba'ir surru wa ahabbuhu. Anasema ama kuwatia hasira na kuwatia uchungu wale ahlul bid'ah wal kuffar, kikundi hiki kizuri ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiotesha na ukazidi ule mti wake na ukawa na nguvu ukastawi juu ya kigogo chake, haukuwa kombo ule mti wake, bali ni mti ambao una nguvu, uko sawa. Idha raahu ahlul khibra fi zari, wale wataalamu wa mmea, wataalamu wanaopanda mimea, watu wenye ujuzi wa mimea na kupanda mimea, wakiuona wale wataalamu wanaojua mmea unaozidi na unaopungua na unaootesha matunda na usiootesha, wataalamu wale wakiuona mmea ule wanafurahi na wanaupenda. Wa amma idha waqaa basaru ahli zaifi wazuri walkadhib imtalaat qulubuhum ghaidhan wa kamada. Ama macho ya wale watu wa upotevu, warongo, wale watu wa upotevu, vikundi vile vya bid'a, wakiuona mti ule unavyozidi, nyoyo zao hujaa hasira na hujaa huzni. Kul mutu bighaidhikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kama muallif hapa anatolea mfano wa kundi hili mansura, taifa mansura, jinsi linavyozidi. Wa mathaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu faazara fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar. Mfano wao na mfano wao katika Injili ni kama mmea uliotoa matawi yake, kisha matawi hayo yakawa yanazidi, yakawa yanautilia nguvu, fastawa, alafu ukawa unastawi, ukawa sawa, ukawa unasimama ule mmea, ukawa na nguvu juu ya kile kigogo chake. Yujibu zurraa liyaghidha bihim lkufar, unawapendeza wale wakulima ili kuwatia hasira wale makafiri. Wala shakka annaha aidan sifatun litaifati lmansura ahli lhadith. Anasema hapana shaka kwamba hiyo vile vile ni sifa ya kikundi kile mansura ahli lhadith, kimepigiwa mfano kama huu mmea unaozidi na unaostawi. Hii ataifatu lmansura alfirqati najia inastawi sasa hivi, pamoja na kwamba ahlul bid'a na kuffar wao wanatia aibu kikundi hiki, pamoja na kwamba wao wanatia aibu kikundi hiki mansura, lakini kikundi hiki kina dalili zake kama tulivyozielezea hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si kikundi cha ovyo ovyo ambacho hakina dalili, si kikundi ambacho kinasimama bila dalili, bila msingi wowote, bali ni kikundi ambacho kina asli thabit. Asli yake ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na as-sahaba na tabi'un na atba'u tabi'un. Hii ndiyo asli, ndiyo msingi ya kikundi hiki mansura, at-taifa al-mansura wal-firqatu an-najiya, kikundi ambacho kina asli thabiti, kina asli qawiya, kina asli qawi, asli yenye nguvu, msingi wenye nguvu ambao ni salafu salih ridwanullahi alaihim. Ni wakati wa adhana sijui. Tayib, toa maswali kwa dakika hizi 10 zilizobaki, nafasi ya maswali.
Kama kuna maswali ambayo nitaweza kuyajibu, nakaribisha.
Kwa nini kundi linasibishwa na irhab? Wanasema ni materrorist.
Kwa nini?
Kundi hili Salafiyun, baadhi ya watu wa upande wa magharibi wanasibisha na irhabiyun, yani terrorist. Sababu gani?
Anasema kwamba kwa nini kikundi hiki kinanasibishwa na irhabiyin, wale terrorists. Kwa nini kikundi hiki asema kinanasibishwa na magaidi? Kwa kweli as-salafu salih si kikundi cha kigaidi, au at-Taifatul Mansura si kikundi cha kigaidi, bali nadhani ni madai tu ya watu au ni kukipakazia matope tu kikundi hiki Mansura kwamba ni kikundi cha ugaidi, lakini kamwe kiko mbali na ugaidi, kama anavyosema Sheikh Abbad hafidhahullah, kuwa tusi na kuwalaumu wale magaidi wanaojilipua. Anasema ayu dinin wa aqlin atafjir, ayu dinin wa aqlin, ni dini gani na ni akili gani ya kujilipua watu wakaua watu ambao hawana hatia yoyote? Hakuna dini ya Kiislamu inayosema hivyo, na wala kiakili pia mtu hawi na akili ya kwenda kujilipua mahali akawaua watu ambao hawana hatia yoyote. Kwa hiyo as-salafu saleh hakuna akida hiyo wala imani hiyo ya kwamba ni irhabiyun na kwamba ni magaidi. Hakuna katika salafu saleh yoyote katika maulama wa salafu saleh anaye wasapoti wale magaidi wanaojilipua. Na wengi wale magaidi tunasema ni khawarij, wengi katika wale ni khawarij, wala si salafu saleh wala si Taifa al-Mansura. Wale wengi katika wale ni khawarij, wale wanaodai jihadi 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 jihadi, kila upande ni jihadi jihadi. Hata kama mahali hakuna jihadi pia waambiwa kuna jihadi, ni hao makhawarij, lakini si salafu saleh. Wallahu a'lam. Nje ya mada. Tayib,
Uliza wakati tunaposikia redio ukasikia ule mwalimu ametoa mawaidha kama hivi, alafu akatoa dua, waweza kusikia ile dua ukasikia amin amin,
asema bwana, kama mtu atoa mawaidha alafu akatoa dua, je, waweza ukaitikia amin dua ile? Huwezi, huwezi. Kwanza hakuna katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume alikuwa kila baada ya kutoa kalima au muhadhara huwa atoa dua masahaba waitikia amin. Hakuna hadithi hata moja inaeleza hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muhadhara wake, baada ya muhadhara au baada ya kutoa kalima, baada ya kutoa maelekezo fulani, halafu atoa dua, watu waitikia, masahaba waitikia amin. Hakuna. Na kama ingekuwapo basi maruwatu wa hadithi wangetunakilia hadithi zile na tukaja tukaihifadhi dua hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwapo, kama angekuwa Mtume alifanya hivyo, basi maruwatu wa hadithi masahaba wangetunakilia dua hiyo aliyokuwa akiitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mihadhara yake, na sisi tungeihifadhi na sisi tungekuwa tukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tukitoa dua hapa katika mihadhara. Wallahu a'lam. Hapo imekuja hadithi kwamba waitikie amin. Idha amana al-imamu faaminu, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akiitikia amina imam, na nyinyi itikieni amin. Hapo imekuja dalili sawa sawa.
Kwa sababu maadamu hapo amesema, huku ingekuwa pia angesema.
Kwa hiyo hapo kama amesema hivyo katika Fatiha, na huko pia angesema basi kwamba mkitoa muhadhara alafu toeni na dua, angesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini asitupe faida? Mtume hakuacha kheri isipokuwa ametubainishia, hakuacha shari isipokuwa ametubainishia. Kwa hiyo hiyo ni kheri kubwa, angetubainishia tungeifuata bila shaka. Sawa sawa.
Tayeb. Naam.
Nasema hivi, ikiwa kujilipua katika watu ambao hawana hatia ni makosa, je, ukaenda ukajilipua katika maadui sasa itakuwa hali gani?
Kwanza nafsi ya kujilipua, nafsi ya kujilipua si katika dini. Nafsi ya kujilipua si katika dini. Wewe watakiwa kama kuna maadui kama walivyokuwa wakifanya kina masahaba, wewe wataka kupigana, una silaha yako, uende ukapigane nao wale, ukiwaua wakikuua basi, lakini sio kwamba uende pale wahakikisha kwamba uenda kujilipua wewe, enda kujiua pale. Hiyo hakuna katika dini kujilipua. Wala taktulu anfusakum wala tulqu biaidikum ila tahluka. Hizi aya zote za kataza watu kujiua, kujilipua. Kwa hiyo wewe unapokwenda mahali uenda kujilipua, uenda kujiua kwa dalili gani? Hujanifahamu?
Nimeshakufahamu, lakini sasa mfano hali za kileo hizi, pengine adui ana maarifa mengi na silaha ambazo ni marudufu kuliko zile zenu. Sasa ile kuonana naye ana kwa ana hamumwezi pengine. Sasa hapo fikra gani pengine?
Pigana na hiyo silaha yako ndogo upate ushahidi. La ukienda kujiua wewe ndaadhibiwa na ile kile kitu ambacho utakwenda kujiua nacho, kile ulichojiua nacho uenda adhibiwa kile kile nacho, uenda adhibiwa nacho hicho hicho. Hayo mabomu uliojifunga nayo uenda adhibiwa nayo hayo hayo huko kwa Mwenyezi Mungu akhira subhanahu wa ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu uenda adhibiwa hivyo hivyo. Sasa wewe chukua upanga wako ukapigane nao, uenda ukapate ushahidi, shahada, lakini uenda kujiua mwenyewe eh? Uenda kujiua bwana, ni akili gani hiyo? Hakuna akili ya kwenda kujiua, wala hakuna shahada ya kwenda kujiua. Wewe enda kujiua alafu upate ushahada, upate ushahada wa nani huo?
Kuna ile tanzia zile wanazosema kuwa kujitoa mhanga kwa ajili ya Uislamu na zamani. Mfano kama majeshi mnamiminika kwenye jumba vile, umejua mmoja wenu anajitoa mhanga ili nyinyi mwingie kumalizana nao.
Hii ndio nasema mtu kama anataka kujitoa muhanga afanye kama walivyokuwa wakifanya masahaba, ana ile silaha yake aingia katikati nao akapigana nao wale, piga panga, ua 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 mpaka akawamaliza au akammaliza, lakini sio ajifunge mabomu, maanake yeye pale ana uhakika kwamba anakwenda kujiua, sio?
Anafika anajua, lakini sasa mfano kwenye kupita kwenye hema yao ama mlango wao hamna njia iliyofanyika hivyo, kwa ujiteke bomu wewe ujiue, wenzako waingie ndani,
Mimi
na zile ni risasi si kama panga hapa na hapa, itapiga mbali.
ndo nasema hiyo ni kujiua moja kwa moja ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataza. Sasa hatuna ushahidi huo, sisi twatia akili zetu tu. Tatizo ni kwamba sisi twajenga akili zetu kwamba ndio twajenga hoja kutokana na akili zetu, lakini hatufuati nusus, hatuwafuati salafu saleh walivyokuwa wakifanya. Kwani wakati huo kulikuwa hakuna vitu vya kujiua? Vilikuwapo. Vilikuwapo vitu vya kujiua, lakini kwa nini salafu saleh hawakufanya vitu hivyo? Wakenda wakajiua, wakajilipua, wakaua Makuraishi au wakaua makafiri. Kwa nini tuwafanya sisi? Kwa hiyo tusitie akili zetu tukajenga kwamba ndiyo hoja, wakati kuna dalili ambazo tunatakiwa tuzifuate.
Itakuja kukua kwa akida hii sasa, sababu hivi sasa kinga utaona hakuna, ni chache sana madrasa zetu na zaanguka nyingi kwa sababu hiyo. Kuna njia gani ambayo kwamba itafanya mustakabali vijana sasa hapo kwa akida hii sasa?
Kwa kweli ni swali zuri, swali zito. Anasema kwamba kwa nini hizi madaris zilizopo hazifundishi manhaji hii ya salafu saleh? Vipi vijana watakaokuja mbeleni watafuata manhaji hii kama hawafundishi kuanzia sasa? Kwa kweli ni swali zito, na ndio maana tutatakiwa kuanzia sasa tujenge madarisi zetu ili tuwalee watoto wetu kama walivyolelewa masahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuwalee watoto wetu Katika manhaji hii tangu mwanzo, kwa sababu madarisi nyingi kwa kweli ziko nje ya uwezo wetu. Madarisi nyingi ni za ahlul bid'ah, madarisi nyingi ni za ahlul ahwa, madarisi nyingi ni za hizbiyin. Kwa hiyo sisi tutakiwa tujenge madarasa zetu ambazo zitawalea watoto kuanzia mwanzo kabisa juu ya manhaji hii ya as-salafu salih. Ama madaris nyingi kama walivyosema ni za ahlul bid'ah, ni za ahlul ahwa, ni za hizbiyun. Kwa hiyo watoto wengi wanakuwa nje ya manhaji hii ya salafu salih. Kwa hiyo Sheikh Jamali, kama itakuwa vizuri hapa Masjid Mulla tujenge madrasa ya salafia. Haya,
Inayotufungamanisha ni bora kuliko sunna inayotutenganisha.
asema hapa Basawadi, kuna kaida fulani ya hao mubtadi'in inasema kwamba bid'a inayotuunganisha ni bora kuliko sunna inayotutenganisha. Hii ni kaida ya ahlul bid'a, wanasema kwamba bid'a inayotuunganisha ni bora kuliko sunna inayotutenganisha. Nasema tena kwamba kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, hakuna bid'a inayounganisha watu, bid'a inapoteza watu. Hakuna bid'a itakayounganisha watu, wala hakuna bid'a itakayoponyesha watu, wala hakuna bid'a itakayonufaisha watu, isipokuwa bid'a inazidi kuumiza watu, bid'a itazidi kudhuru watu hapa duniani na akhera, kama tunavyojua adhabu za mubtadi'in, adhabu za wazushi hapa duniani na akhera ni nyingi. Adhabu za wazushi hapa duniani zipo adhabu zao, na akhera zipo adhabu zao hawa wazushi. Kwa hiyo haiwezekani kuwa bid'a inaunganisha watu na sunna inatenganisha watu, bali bila aks, sunna ndiyo inayounganisha watu na bid'a ndiyo inayotenganisha watu. Kwa hiyo sote sisi tunawajibika tuwe tunahuisha sunna ili tuwe pamoja, tusiwe katika bid'a, tusiwe katika bid'a kama tulivyozisoma hadithi hizi za leo za At-Taifatul Mansura na Al-Firqatun Najia. Wallahu a'lam.
Sasa hiki kikundi cha Hizbu Tahrir kiko sawa katika manhaji yake na ni miongoni mwa Ahlusunna, kwa sababu wanadai wanapigania ukhalifa wa Kiislamu.
Hizbu Tahriri kina makosa mengi sana, kama wanavyoelezea maulama. Hizbu Tahrir ni kikundi ambacho kina makosa mengi mno. Wao sawa wanahimiza ukhalifa, kwamba awepo khalifa wa Kiislamu, na hii hakuna shaka kwamba Waislamu wote wanawafikiana. Ziko hadithi sahihi zinazohimiza kwamba awepo khalifa wa Kiislamu ambaye atakayefuatwa. Lakini sasa wao wanasema katika baadhi ya itikadi zao mbaya kwamba isifanyike amru bil ma'ruf sasa hivi, kuamrishana mema na kukatazana maovu sasa hivi haisihi, haifai mpaka awepo yule khalifa. Akishakuwapo huyo khalifa, ndiyo sasa watu waanze kuamrishana mema na kukatazana maovu. Hii ni moja katika itikadi zao mbaya. Shafahamu sasa jamani? Kwa hiyo Hizbu Tahrir wana mambo mengi mno ambayo si ya sawa, ni mbali kabisa na manhaji hii ya salafu saleh, mbali mno na manhaji ya salafu saleh. Pia ukiangalia huyo muasisi wao wa Hizbu Tahrir utaona kwamba ni mtu ambaye si multazim kama inavyoelezewa. Muasisi wao yuko London na ni mtu ambaye si multazim wa sunna wala wa nini, na ndio muasisi wa kikundi hicho. Kwa hiyo ni manhaji, ni kikundi ambacho kiko mbali na as-salafu salih. Wallahu a'lam. Hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.